Timu ya management kwa kipindi kirefu imekuwa inaangalia performance ya ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri, kwa sababu kazi ya kwanza tuliofanya ni kukaa na watendaji wote wa kata na watendaji wa vijiji na vitongoji na kuwaeleza umuhimu wa kila mmoja kujihusisha vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini bado tunaona zoezi hili haliendi vizuri. Kwa hiyo miezi mitatu ya nyuma tangu Novemba tulisema tujaribu kuangalia ni kata ipi ambayo ina maintain ukusanyaji hata kama kuna shida ya mvua tangu Oktoba. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho tumefanya study, hatusemi ni research, ni study tu Sara. Tukagundua kwamba kuna kata tano ambazo ukiranki hizo mara nyingi haziachiani. Kuna kata ya Kiluvya, kuna kata ya Msimbu, kata ya Kisarawe. Chole inaongoza vibaya sana, iko juu ya hizo nyingine zote, lakini na Kazimzumbwi. Tukaenda mbali zaidi kuangalia, kwa sababu pia tulijiwekea masharti na kuna walezi wa kata. Katika watendaji wa kata tulionao, ni yupi ambaye ukiamka asubuhi ukamuuliza ni nyumba ngapi jana zilikuwa zinajengwa bila vibali vya ujenzi, anakujibu kata ya Kiluvya na kata ya Msimbu. Lakini pia ukiwauliza ni maduka mangapi kwa mwezi huu hayakuwa na leseni, anakujibu. Yaani hiyo ni baadhi tu ya mifano michache ya source za mapato ambazo tulikuwa tunawaangalia. Lakini pia ukimuuliza kwenye kizuia chake kuna changamoto gani, kama ana vizuia viwili au kimoja, anakwambia. Na anakwambia kabisa mapato leo yako chini kwa sababu 1, 2, 3. Na kukiwa na issue ya kusolve ili mapato yakusanye, ana participate yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anashiriki ili kama kuna mkwamo kwenye makusanyo basi wale wakusanyaji wafanye vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata hapa pia ambazo zinabebwa na vizuia, lakini watendaji wa kata pase hawako active kwenye ukusanyaji, na sina haja ya kumumunya maneno, iko wazi, hawako active. Yaani kinachowabeba wanaonekana wako juu kila siku ni mageti au vizuia ambavyo viko kwenye kata zao. Kata ya kwanza ni Chole. Mtendaji wa kata ya Chole sio kwamba ni mzuri kwenye kufuatilia mapato, yuko relaxed, sio mzuri, lakini kizuia cha Chole kina wakusanyaji wazuri ambao wanasababisha ile kata iwe juu kila siku kwenye, na ndiyo inayoongoza. Na tukitaka kujiuliza, unajiuliza why Chole? Kwa nini Chole iongoze wakati iko mbali? Kwa nini Kisarawe isiyo ya kwanza? Kwa nini Kazimzumbwi isiyo ya kwanza? Na ni yote madini yote ya ujenzi. Kwa hiyo hilo ni swali la kujiuliza. Lakini kata nyingine inayofanya vizuri kwenye ukusanyaji kwa maana ya kata ni Kisarawe, kwa sababu ya hili geti, kwa sababu ndio linalobeba yale yote ambayo pia kwenye maeneo mengine hayakukusanywa. Na ya mwisho ni kwenye hizi tano ni Kazimzumbwi, nayo pia inabebwa na madini yaliyoko kwenye kata husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliona tuanze na watendaji wa kata. Sasa zawadi ambayo watapewa na CMT leo, ziko zawadi aina tatu. Zawadi ya kwanza, mtendaji wa kata atapewa cheti ambavyo wote watapata. Vyeti vya ukusanyaji wa mapato, wote watapata vyeti. Zawadi ya pili, mtendaji wa kata ya Kiluvya na mtendaji wa kata ya Msimbu, CMT inawazawadia shilingi 100,000 moja ili wakaongeze bidii na kusimamia vizuri, na hao wengine ambao wakupata 100,000 moja wakakazane kusimamia watendaji walioko chini yao pamoja na vyanzo vya mapato. Lakini CMT ikasema hizi kata ambazo zimepanda tunasema ni kwa sababu ya mapato, si mageti ndio yamewapa, kule kuna wakusanyaji. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, geti la Kisarawe mtendaji atapewa 100,000, iko kwenye bahasha, apeleke ahakikishe wale wakusanyaji wote wamepata. Na Costa tumemwagiza afuatilie.
Saizi kwa majina naitwa Swadat Samuel, ni kaimu mtendaji wa kata Kiluvya. Kwa niaba ya watendaji wenzangu wa kata, napenda kutoa shukurani kwa zoezi la kupewa vyeti na fedha kwa ajili ya kuongeza mapato katika halmashauri. Hivyo nasema asanteni kwa sababu tunashirikiana wote kwa pamoja kuanzia timu ya wilaya, kata na vijiji, sio sisi peke yetu. Lakini pia niwatie moyo watendaji wengine ambao Wao wameambiwa wakaongeze juhudi kwamba hili linawezekana, ni kuongeza juhudi. Napenda kusema asanteni.
Pia niwashukuru mawatendaji kata. Huu ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri wa kwa kukusanya mapato. Kwa kweli mtu akifanya vizuri lazima umshukuru. Sisi kama halmashauri lazima tuwashukuru watendaji. Naamini wazi watendaji wataenda kuchapa kazi zaidi, kwa sababu ushakuwa ushindani kama vile mchezo wa mpira. Timu ambayo inashika nafasi ya mwisho inajisikia uchungu na timu ambayo inakuwa bingwa inasikia furaha. Kwa kweli mimi kwenye kata yangu hapa ndo namba moja, najisikia furaha. Kwa nini nijisikie furaha? Kwa sababu kata yangu imetajwa, sio hilo hizo hela ninazo mimi mfukoni, kata tu imetajwa. Kwa hiyo tutaongeza juhudi, naamini kabisa tutakuwa tushuki kama sisi watu wa Chole. Asante sana.